Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo ningependa nikupe somo vichocheo au vitu ambavyo humfanya mtu afanye masturbation, awe mwanaume awe mwanamke. Kuna visababishi ambavyo vinakuwa kama vichocheo kwa mtu kufanya masturbation. Kuna mtu kauliza hili swali nami sina budi kulijibu. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya watu waingie kwenye masturbation ni pamoja na kutooa au kuolewa mapema katika umri sahihi. Kuna umri ambao ukifika kikawaida mtu atakuwa anahitaji kupata mwenzi, mtu atakuwa anahitaji kupata mtu wa kuishi naye. Sasa muda unapopitiliza au mtu anapokaa na upweke muda mrefu pasipo kumpata mtu ambaye anaweza kumsupport na kumsaidia kimawazo, kukaa naye na kupunguza hisia zake, basi mtu anaanza kufanya masturbation. Lakini hii pia inategemea, kuna watu wengine wanaanza masturbation mapema sana. Lakini sababu namba mbili ni pamoja na kuwepo kwenye makundi au kuwa na marafiki au kuambatana na marafiki wasio wazuri ambao wana nia tofauti. Kwa hivyo unakuta ni kuna kundi fulani ambayo wanakuwa wanasupport hivyo vitu. Kwa hiyo na wewe ukijiingiza kwenye hilo kundi, basi unakuta na wewe mwisho wa siku unaiga tabia zao na unaweza ukafuata moja kwa moja.
Lakini namba tatu,
Tatu ni pamoja na matumizi ya simu bila ratiba maalum. Tunasema kwamba kuna ratiba ambayo unatakiwa uweke ratiba yako maalum, kwamba mimi dakika fulani nitakuwa Facebook na Instagram. Kwa hivyo kuna dakika unapangilia, yani unakuwa na ratiba yako. Dakika zako zimeisha, unaingia sehemu nyingine. Na simu ni kichocheo kizuri sana, kwa sababu kwenye simu tunaingia kwenye internet. Mtu anakaa na simu tangia saa 3 usiku mpaka saa 7 na afanye vitu vya maana. Yaani yeye anapekua tu zile hizo pornography, anaangalia picha za uchi, video za ex na vitu kama hivyo. Sasa vile vinakuchochea automatic, utaingia bila we kutaka na utajikuta tayari unafanya kitendo hicho. Kwa hivyo angalia, uwe na limitation ya matumizi ya simu. Angalia sana, kuwa makini sana na matumizi ya simu, uwe na ratiba. Lakini namba 4 ni pamoja na kukosa kuwa na ratiba maalum ya siku nzima. Inatakiwa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 uwe na ratiba maalum, kwamba mimi nitafanya kitu hiki, nitaenda kufanya hiki, yaani uwe na ratiba maalum ili uwe busy, ushindwe kuwaza mambo mengine. Lakini sababu namba 5 ni pamoja na kuchezea au kutomasa tomasa viungo vyako bila sababu maalum. Yaani unakuta wakati wa usiku au umekaa unaanza kujitomasa tomasa, yaani unashangaa unaingiza mkono kwenye suruali huko au kwenye jeans uliovaa, unaanza kugusagusa viungo vyako, unagusagusa mara matiti na kadhalika. Hivi vyote huongeza vichocheo. Kwa hiyo tayari unaanza kuremind, unaanza kuvuta picha. Kwa hivyo ogopa sana au epuka sana kujitomasa tomasa, hasa wakati wa usiku. Uko mwenyewe au kitandani, unapeleka mkono huko, unaona sehemu nyeti. Lakini sababu namba 6 kwa utafiti wangu ni pamoja na unywaji wa maji kupita kiasi, hasa wakati wa usiku. Unywaji wa maji wakati wa usiku sio salama sana pia kwa afya yako, inatakiwa unywe kwa kiasi. Lakini wakati wa usiku ningependa kukushauri usipendelee kunywa sana vinywaji jamii za pombe, vinywaji vya sukari au maji kama maji, kwa sababu hivi vitakufanya uweze kutoka usiku kwenda kukojoa, zile routes za kukojoa tunaita frequent urination, yani utakojoa mara kwa mara. Sasa ile automatic kama uko mwenyewe itakushawishi, kwa sababu utaenda unarudi, utaenda unarudi kitandani, unaanza kuwaza mawazo mengine, usingizi unakata, unaanza kujishikashika na kadhalika. Sasa hii inaweza kuwa ni factor, inaweza kuwa ni sababu ambayo inaweza ikakuchochea wewe kufanya kitendo hiki. Inatakiwa ukilala umelala mazima, kama vile umechoka.
sababu nyingine namba saba.
Namba 7 ni pamoja na kutazama sana video za uchi. Kwa mfano hao wasanii wa muziki ambao video zao unakuta watu wako uchi, baadhi za wasichana. Sasa ile inaweza ikakuchochea wewe ukaingia kwenye mambo hayo pasipo wewe kutaka, kwa sababu utaona viungo vya wanawake, utaona wasichana wanacheza uchi, na wewe utaanza kushawishika. Kwa baadhi ya wakina dada utaanza kuona kijana amenyanyua vyuma, amejaza body vizuri, utaanza kushawishika, amevaa kaushi nini, namna hiyo, basi utaanza kushawishika taratibu na hatimaye unaingia kwenye janga hili. Na sababu namba 8 ni pamoja na kuongea sana na mpenzi wako au mwenzi wako wakati wa usiku, kama ni jinsia tofauti. Unaona, labda wewe ni mwanaume unaongea na mwanamke ambaye ni rafiki yako au mpenzi wako, alafu unapenda kuongea naye wakati wa usiku, pengine hamjaoana, kwa unapenda sana kumpigia usiku, mnaongea dakika 20, dakika 15, nusu saa, wengine hadi lisaa zima. Hii inaweza kuwa kishawishi kizuri sana cha wewe kuingia kwenye janga la punyeto. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu utaanza kuvuta hisia, mara utaongea hivyo, wakati huo unajitomasa na nini, utajikuta tayari unafanya hicho kitendo. Kwa hiyo inatakiwa uwe na ratiba maalum kwamba mimi nitaongea na wewe muda fulani, au uwe na muda wa kumpigia. Unampigia mapema, alafu unaweza ukalala.